Wanajamii, katika mafunzo mengine ya mama na mtoto. Siku ya leo nitaongelea kuhusu haki ya mama na mtoto. Je, tunawezaje kupata haki ya mama na mtoto? Wapi unaweza ukaenda ili usaidiwe kupata haki? Kama tulivyokwisha kuongea katika masomo yaliyopita kwamba kuna kina mama wengi hawajui au wamekata tamaa juu ya kutafuta haki zao pamoja na watoto wao kwa sababu ya kutojua sheria. Kama tulivyozungumza na kufafanua haki ya mtoto, hivyo basi leo tutaanza kuzungumzia sheria za kupata matunzo ya mtoto. Hapo mwanzo, wanajamii wengi wa Tanzania, wanawake kwa wanaume, wamekuwa wakiamini kwamba matunzo ya mtoto ni shilingi 100 kama ilivyokuwa inasema sheria ya watoto waliozaliwa nje ya ndoa namba 278 ya mwaka 1949. Hilo jambo limepitwa na wakati. Sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Ustawi wa Jamii inaonyesha kwamba matunzo ya mtoto yanategemea na kipato cha baba. Kwa maana hiyo, kipato hiko kinaonyesha mtoto anatakiwa apate kiasi gani kwa mwezi, na gharama za matibabu na shule zinatoka nje ya hicho kiasi anachotoa kwa mwezi, kwani hicho kiasi ni kwa ajili ya kujikimu kimaisha. Sheria hiyo ni ya mwaka 2009 kifungu cha 21. Nitaendelea kufafanua jinsi gani unavyoweza kupata haki ya mtoto wako kutoka kwa mzazi mwenzako, iwe ni mwanandoa au ulizaa tu bila ndoa. Hiyo haijalishi kuwa mtoto asipate haki yake. Ustawi wa jamii wapo wazi, sheria za Tanzania ziko wazi, mahakama zipo wazi. Hiyo inamaanisha kwamba ukiona kwamba unaweza kushindwa kupata haki ya mtoto wako kwa njia za kawaida, nikimaanisha kwamba baba wa mtoto akijaribu kumkana mtoto wake, kuna mambo mengi ya kufanya. Kwa mfano, kuna upimaji wa vinasaba, yaani DNA, ambayo ndiyo njia pekee ya kuthibitisha baba halisi wa mtoto. Na ikithibitishwa baba halisi, hakuna ujanja tena zaidi ya kulipa matunzo ya mtoto. Watu wengi wanafikiria kuwa wanawezaje kumpata baba wa mtoto kwa sababu ustawi wa jamii wamekuwa wakiwaambia baba hao walipe, na wengine wanakaidi tu kwa makusudi kabisa yani. Na wengine wanajaribu kukwepa kwa kuhama makazi au kujaribu kujificha kwa njia moja ama nyingine. Shirika letu la African Child Support Foundation tukishirikiana na mama wa mtoto tutakuelimisha namna ya kumbana baba huyo, labda ahame nchi. Na hata akihama nchi kuna sheria ambazo zipo na zitambana na atatoa matunzo hayo, labda huyo baba ahame kiharamia. Na hilo jambo ni jambo ambalo haliwezekani. Sidhani kama kuna mtu ataamua kupoteza mali zake au kuacha makazi yake kwa ajili tu ya kukwepa kumtunza mtoto wake. Tujue hakuna mtu aliye juu ya sheria. Kama mtakumbuka, hapa hapa Tanzania kuna watu tena ngazi za juu serikalini walithibitika kuzaa na mahouse girl, na kwa vile ilithibitishwa na sheria ikachukua mkondo wake, walilazimika kulipishwa matunzo ya watoto hao. Na kuna wasanii wengine wakubwa wenye pesa zao, tena wana majina makubwa pande zote mbili, yaani mwanamke ana pesa na mwanamume ana pesa, lakini mahusiano yao yalivyovunjika, wale wakina mama walisimama kidete na wakadai haki za watoto wao na wakapata. Sasa wewe ndugu yangu, hata kama una pesa kiasi gani, kwa nini unakubali kumwacha huyo mtu hivi hivi tu bila kukusaidia? Unajua ni mzigo kutoa matunzo peke yako, ili hali baba wa mtoto yupo na ana uwezo wa kukusaidia. Hapa naongelea wale ambao wana uwezo wa kumsaidia mwenza wao. Usikubali kumwacha yule baba kwa sababu tu ya hasira au kwa sababu tu umeamua, lakini jitambue na ukadai haki yako ili uweze kupata unafuu katika maisha yako mengine.
Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Ni vizuri ukaanza kumtunza mtoto wako kabla sheria haijakufikia, kwa sababu matunzo ya hiari ni mazuri sana kuliko matunzo yale ya kulazimishwa na sheria. Utakapokuwa unalazimishwa na sheria, utaona kwamba ni mzigo mkubwa wa kumlea mtoto wako, au utajiona kama mtumwa wa malezi ya mtoto wako. Lakini ukiwa umetoka unatoa kwa hiari yako, basi utaona ni sawa tu na utaona raha ya kulea mtoto wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tafadhali tembelea katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mfululizo wa masomo ambayo yamekwisha kutoka pale ambapo tulianza. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa namba zitakazokuwa zinapita hapo kwenye skrini yako.